Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Upigaji kura wa mapema umeanza visiwani Zanzibar nchini Tanzania kwa makundi ya watu maalum ambao watakuwa na majukumu siku ya uchaguzi. Maoni tofauti tofauti na pongezi vya zuka baada ya baraza la seneti Marekani kumwidhinisha mteule wa Rais Donald Trump, Jaji Amy Coney Barrett, kuwa jaji wa mahakama ya juu. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo laua waasi 27 wa Rwanda na Burundi katika eneo la mashariki mwa nchi lenye utata. Haujambo, ni matumaini yangu uko vizuri kabisa. Ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha hivi leo katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa na afya kwa dakika 30 zijazo, tukiungana na waandishi wetu kutoka maeneo mbalimbali kukupasha yale yanayojiri katika pembe zote ulimwenguni. Na kama ujuavyo, basi habari kubwa kule nchini Tanzania ni kuhusu uchaguzi mkuu, ambapo ile siku iliyokuwa inasubiriwa kwa mkubwa inakaribia. Na hivi leo huko visiwani Zanzibar nchini Tanzania, upigaji kura wa mapema kwa makundi ya watu maalumu ambao watakuwa na majukumu siku ya uchaguzi umefanyika hivi leo, ambapo maafisa wa usalama na watendaji walipangiwa kupiga kura zao mapema leo. Hata hivyo, utaratibu huo mpya umezua mzozo na kusababisha vurugu za hapa na pale kwa baadhi ya maeneo huko Zanzibar, hali iliyolazimu polisi kutumia mabomu ya machozi na kuwakamata watu wanaotuhumiwa kutaka kuzuia upigaji kura wa mapema. Miongoni mwa matukio ya leo ni kukamatwa na baadaye kuachiliwa kwa mgombea urais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad kwa madai ya kujaribu kushiriki katika upigaji kura wa mapema hivi leo. Mwanahabari wetu Idi Uwesu anafuatilia kwa karibu kuhusu uchaguzi wa Tanzania na hapa anakuja na maelezo zaidi.
Hii leo upigaji wa kura ya mapema katika visiwa vya Unguja na Pemba umefanyika. Makundi ya watu kama yalivyoainishwa katika sheria namba 4 ya uchaguzi ya Zanzibar ya mwaka 2018, askari wasimamizi wa vituo vya kupigia kura na raia watakaokuwa na majukumu ya ulinzi na usalama katika siku ya kupiga kura wameonekana katika vituo vya kupigia kura kutimiza haki yao ya kikatiba.
Tangia asubuhi tumefungua kituo katika hali ya nidhamu zote kama katiba na sheria za tume ambazo zimewekwa tayari tumezifuata, na amefika mawakala ameweza kujiridhisha hali ya kufungua kituo, na ndipo ambapo tuliweza kufungua kituo ili wale ambao wanastahili kupiga kura mapema ndipo alipoanza kupata fursa ya kupiga kura sasa.
Nimepita baadhi ya vituo ambapo kwa asilimia kubwa ni kwamba unakwenda unamkutia mtu anakwenda kupiga kura, wakala anataka kujiridhisha, nione kitambulisho cha mpiga kura, anaambiwa ile halikuhusu wewe, ukishakuja ndo kashakuja. Sasa utajithibitisha vipi?
Katika mitaa ya visiwa vya Unguja na Pemba kumeshuhudiwa makundi ya askari polisi wakiimarisha ulinzi, huku baadhi ya maeneo ya biashara yakionekana kufungwa. Maeneo ya Garagara na Darajani kumeshuhudiwa polisi wakirusha vitoa machozi na kuwakamata baadhi ya watu wanaotuhumiwa kutaka kuzuia upigaji kura ya mapema. Chama cha upinzani visiwani humo ACT Wazalendo kimetoa taarifa kwa vyombo vya habari kuelezea matukio ya vifo vya watu watatu na baadaye kupitia ukurasa wake wa Twitter kutoa taarifa zaidi za matukio hayo. Hata hivyo, jeshi la polisi Tanzania kupitia kwa mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Sirro ameviambia vyombo vya habari kuwa bado hakuwa amepata taarifa za vifo vinavyozungumzwa.
Karibu 42. Mpaka sasa sina taarifa ya vifo vyovyote, lakini nategemea kama una silaha unatumia mawe, lolote linaweza likatokea.
Balozi wa Marekani na Uingereza ni miongoni mwa jumuiya za kimataifa zilizoandika kuhusu matukio ya vurugu na vifo visiwani Zanzibar, zikitoa rai kutazama hali ya mambo ili kuzuia uwezekano wa kutokea athari mbaya zaidi. Kesho Jumanne ndio siku ya upigaji kura kwa wananchi wote, ambapo visiwani Zanzibar jumla ya wapiga kura 566,352 wanatarajia kushiriki kuchagua rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, wabunge, wawakilishi na madiwani. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Shukran sana Idi Uwesu kwa taarifa hiyo, na VOA Swahili iko tayari kabisa kuendelea kufuatilia kwa karibu kuhusu upigaji kura nchini Tanzania kwa ajili ya kukujuza habari zenye uhakika zaidi wewe mtazamaji. Na katika habari nyingine, chama cha upinzani cha ACT Wazalendo kimedai kuwa wanachama wake 7 waliuawa kwa kupigwa risasi katika kisiwa cha Pemba Jumatatu usiku, lakini madai hayo yamekanushwa na mkuu wa polisi nchini Tanzania ambaye amesema watu kadhaa wanashikiliwa na polisi. Shirika la Amnesty International limetoa wito wa kuchunguzwa kwa madai hayo ya mauaji ya Pemba siku kabla ya uchaguzi. Tukitoka huko nchini Tanzania, tuangalie hapa Marekani. Habari zinazogonga vichwa vya habari ni kuhusu baraza la Seneti Marekani. Jumatatu lilimuidhinisha mteule wa Rais Donald Trump, Jaji Amy Coney Barrett, kuwa jaji wa mahakama ya juu. Mwandishi wa VOA Catherine Gibson anaripoti kuwa kura hiyo muhimu imetokea siku chache tu kabla ya uchaguzi wa rais wiki ijayo. Idi Ligongo anasoma ripoti kamili.
That I will support and defend the Constitution of the United States.
Huku Rais Trump akiangalia Jaji Amy Coney Barrett alikula kiapo cha kuwa jaji wa mahakama ya juu kabisa katika nchi.
She is one of our nation's most,
Yeye ni mmoja wa wanasheria mahiri katika taifa letu na atafanya kazi nzuri kusimamia haki katika mahakama ya juu humu nchini.
and she will make an outstanding justice of the highest court in our land.
Kwa kura 52 na 48 zilizopigwa Jumatatu, baraza la Seneti la Marekani limethibitisha mama mwenye watoto 7 mwenye umri wa miaka 48 Mkatoliki kujaza nafasi iliyoachwa wazi na Jaji Ruth Bader Ginsburg ambaye alifariki dunia mwezi uliopita. Wa Republican wote katika Senate isipokuwa mmoja tu waliunga mkono uteuzi wa Barrett, kumuelezea kuwa ni mteule mwenye ujuzi mkubwa.
Tonight we can place a woman of unparalleled ability and temperament on the Supreme Court.
Leo usiku tunaweza kumpitisha mwanamke mwenye uwezo na mwadilifu kwenye mahakama ya juu. Tunachukua hatua nyingine ya kihistoria kuelekea katika kukamilisha jukumu letu kwa ubora.
Lakini Wademokrat wote walipiga kura kupinga hatua hiyo, wakidai kwamba upigaji kura wa mapema tayari ulikuwa umeanza na kura ya kumthibitisha ilikuwa karibu sana na siku ya uchaguzi.
The Republican Senate majority decided to thwart the will of the people.
Warepublican walio wengi katika baraza la Senate wameamua kuzuia nia ya watu na kumthibitisha katika nafasi ya kuhudumu kwenye mahakama ya juu katikati ya uchaguzi wa rais, baada ya zaidi ya Wamarekani milioni 60 kupiga kura zao. Wacha rekodi ionyeshe leo usiku kuwa Warepublican walio wengi wamevunja utaratibu wa miaka 231 na kuwa wa kwanza kumthibitisha jaji wa mahakama ya juu karibu na siku ya uchaguzi.
Wademokrat wana wasiwasi kuwa Barrett anaongeza wingi wa majaji 6 dhidi ya 3 wa Conservative katika mahakama hiyo.
The cases that could be in jeopardy with
Kesi ambazo zinaweza kuwa katika hatari wakati Jaji Barrett akiwa katika mahakama kuu ambapo anashughulikia masuala mbalimbali ni masuala ambayo kwa pamoja yanaweza kuathiri maisha ya mamilioni ya Wamarekani, kuanzia huduma za afya mpaka elimu mpaka ulinzi kwa wanunuzi na mpaka usawa katika ndoa.
Lakini katika kipindi cha siku 4 katika utaratibu wa kumthibitisha Barrett, aliwaambia wabunge hataingiza ajenda zake binafsi kwenye maamuzi ya mahakama na kupongezwa na Mrepublican wa juu kwenye kamati ya sheria.
For the young conservative women out there,
Kwa vijana wanawake wa conservative waloko huko nje ambao wanaunga mkono haki ya kuishi na kukumbatia imani yako, kuna kiti mezani kwa ajili yako. Hii ni historia. Uteuzi ni tofauti. Haya ni mafanikio ya wa conservative wanawake vijana.
Barrett hivi sasa ataanza kusikiliza kesi muhimu ikiwemo changamoto kuhusu uhalali wa sheria ya huduma za afya iliyopitishwa na utawala wa Obama ambayo inatoa bima kwa mamilioni ya Wamarekani pamoja na uwezekano wa changamoto kwa rekodi ya kura zilizopigwa na kutumwa kwa njia ya posta katika uchaguzi wa mwaka wa 2020. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Shukran sana Idi Ligongo kwa taarifa hiyo kutoka hapa Washington. Lakini tukitoka kwenye taarifa hiyo ya Senate kuhusu Jaji Barrett, ni jambo lingine ambalo linaangaliwa kwa karibu hapa Marekani ni kuhusu uchaguzi mkuu, ambapo Novemba 3 wapiga kura watajitupa uwanjani kwa ajili ya kuchagua yule wanayemwona kwamba ndio kiongozi wao, huku wagombea wote, rais wa Marekani Donald Trump na mpinzani wake Joe Biden, makamu wa rais wa zamani, wakipita huku na kule wakijaribu kuwashawishi wapiga kura ambao bado hawajafanya maamuzi kuwachagua. Wamarekani karibu milioni 64 tayari wameshapiga kura zao. Tuangalie taarifa nyingine. Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limewaua waasi 27 wa Rwanda na Burundi katika eneo la mashariki mwa nchi lenye utata, shirika la habari la Rwanda RNA limeripoti. FARDC imedai kuwa imewafukuza makundi yenye silaha ya Rwanda na Burundi nje ya ngome zake katika operesheni kubwa zilizofanyika jimbo la Kivu Kusini, RNA imeongeza kusema. Hata hivyo, ripoti hiyo imesema jeshi la DRC lililenga pia kundi la waasi wa Burundi Red Tabara na vikosi vya Rwanda FDLR, vyote vikiwa katika eneo la mashariki. Tukitoka huko tutizame taarifa nyingine ambapo Wizara ya Afya ya Sudan Kusini imetangaza mlipuko wa ugonjwa wa kupooza maarufu kama polio kwenye takriban majimbo matano. Mlipuko huo mpya umehusishwa na virusi kutokana na chanjo pamoja na utoaji mdogo wa chanjo miongoni mwa wakazi. Mwezi Juni, shirika la afya duniani WHO tawi la Afrika ilitangaza Sudan Kusini kama taifa lililoangamiza polio kabisa. Kisa cha kwanza cha mlipuko huo kiligunduliwa mwezi uliopita kwa mtu aliyefanyiwa jaribio la chanjo. Daktari John Rumunu, afisa kutoka wizara hiyo, amesema kwamba kufikia sasa kuna kesi 15 kwenye majimbo matano na kwamba virusi vya sasa ni kutokana na chanjo. Wizara ya Afya imechukua hatua ya kitaifa inayolenga kuongeza uangalizi pamoja na kubuni kampeni mpya ya utoaji wa chanjo. Kulingana na Daktari Rumunu, ameongeza kuwa serikali inalenga kutoa chanjo kwa takriban watoto milioni 1.4 kwenye kaunti 46 ndani ya majimbo 10. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo na mkuu wa ulinzi Mark Esper wamekuwa India Jumanne wakiwakilisha utawala wa Trump katika kupinga ujumbe wa China wiki moja kabla ya uchaguzi mkuu wa Marekani kufanyika. Katika mazungumzo Jumanne na washirika wao wa India, Pompeo na Esper walitia saini makubaliano ya kupanua wigo wa ushirikiano wa taarifa kwa njia ya satellite baina ya Washington na New Delhi, macho yakielekezwa kuipinga China.
Changamoto ya kushinda janga lililotokea Wuhan pia limechangia katika majaribio yetu kuhusu chama cha kikomunisti cha China. Viongozi wetu na raia wetu wanaona kuwa CCP sio rafiki wa demokrasia, utawala wa sheria na uwazi, wala uhuru wa kuenenda katika uwazi na mafanikio ya nchi za Indo Pacific. Nina furaha kusema kuwa Marekani na India zinachukua hatua kuimarisha ushirikiano wetu dhidi ya kupinga vitisho vya aina yoyote na sio tu vinavyotolewa na chama cha kikomunisti cha China. Mwaka uliopita tulipanua ushirikiano wetu katika masuala ya mtandao. Meli zetu zinafanya majaribio kadhaa ya pamoja katika bahari ya India. Ninajawa na furaha Australia inajiunga katika jaribio la meli ya Malabar 2020.
Na wakati Rais Donald Trump akiwa katika mpambano mkali wa uchaguzi dhidi ya mpinzani wake makamu wa rais wa zamani Joe Biden, Pompeo na Esper wameamua kuchukua hatua za kukabiliana na China kuhusu juhudi zake za kuongeza uthubutu wa harakati zake katika eneo la Indo-Pacific. Takriban watu 21 wanadhaniwa kuwa wamekufa katika ghasia kufuatia uchaguzi mkuu wa Guinea mapema mwezi huu. Ghasia baina ya wafuasi wa upinzani na maafisa wa usalama zimeendelea mwishoni mwa wiki baada ya tume ya uchaguzi kutangaza kuwa Rais Alpha Conde ameshinda katika muhula wa tatu wenye utata. Upinzani ulijitangazia wenyewe ushindi, umesema Bwana Conde alivunja sheria alipobadilisha katiba mwezi Machi mwaka huu kwa ajili ya kumruhusu kugombea tena. Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika wametuma wapatanishi Guinea kwa ajili ya kujaribu kupata suluhu ya mzozo huo.
Unaendelea kuangalia matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili, na tutarejea baada ya muda mfupi kwa matangazo mengine zaidi. Kumbuka sehemu yetu ya pili tutakuwa na taarifa za afya. Shukrani sana kuendelea kuwa nasi katika sehemu yetu ya pili ya matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Uchaguzi wa rais wa Marekani unatarajiwa kufikia kilele hapo Novemba 3. Rais aliyoko mamlakani Mrepublican Donald Trump yuko katika kinyang'anyiro kikali na hasimu wake Mdemocratic Joe Biden, huku zaidi ya wapiga kura milioni 60 wakiwa tayari wamepiga kura zao. Leo hii tunakuletea wasifu wa mgombea mwenza wa Biden, Seneta Kamala Harris. Ili kufahamu zaidi sifa zake na safari yake ya kisiasa, Kamala, uungana naye mwenzangu Adija Riami kwa taarifa zaidi.
Kamala Harris alikubali uteuzi wa kihistoria wa kuwa katika tiketi ya mgombea urais wa Marekani Mdemokrat Joe Biden katika uchaguzi wa mwezi Novemba. Alielezewa na wanawake watatu jamaa zake wa karibu sana kuwa ni mfano wa jukumu kuu katika masuala ya wanawake na katika maisha yake.
A woman from Oakland, a black woman, an Asian woman, a biracial woman, the daughter of immigrants.
Kama anavyojulikana kama Momala na watoto wake wawili wa kambo, Kamala ambaye ana umri wa miaka 55 ni seneta wa Marekani na mtoto wa wahamiaji ambaye ameifurahia hadhi yake kama mwanamke mweusi katika tiketi ya chama kikuu cha siasa na kuelezea uwezekano wa mambo mazuri siku za usoni kama yeye na mgombea urais Biden watamshinda Rais Donald Trump. Lakini katika hotuba yake muhimu sana katika maisha yake ya kisiasa, pia aliwageukia wanawake ambao walimuinua yeye na kuelezea walivyokuwa na mchango mkubwa katika maisha yake na kumtia hamasa kuingia katika siasa.
Greetings, America. It is truly an honor to be speaking to you tonight to fulfill that promise of equal justice under law. Because here's the thing, none of us are unconditional love.
Harris amerejea kusisitiza kuwa anaiweka familia kwanza, na kwake yeye mwanamke ambaye alisimama kwenye mabega ya mama yake Shyamala, mtafiti wa saratani aliyeheshimika sana ambaye alihamia Marekani kutokea India.
And what also moves me,
Shyamala na mume wake baba yake Harris, mhamiaji kutoka Jamaica, walikuwa mstari wa mbele kwa haki za kiraia katika mitaa ya Berkeley, California.
how I wish she were here tonight, but I know she's looking down on me from above.
Natamani marehemu mama yangu angekuwepo usiku wa leo, lakini nafahamu fika ananiangalia huko aliko.
Thinking about that 25-year-old Indian woman, 5 feet tall, who gave birth to me at Kaiser Hospital in Oakland, California.
Kila nikikaa namfikiria mwanamke wa Kihindi aliyekuwa na umri wa miaka 25, mrefu wa futi 5, ambaye alijifungua mtoto katika hospitali ya Kaiser huko Oakland, California.
On that day, she probably never imagined that I would be standing before you now and speaking these words. I accept your nomination for Vice President of the United States of America.
Nina hakika hakufikiria hata kidogo kwamba leo nitasimama hapa mbele yenu na kusema maneno haya: nakubali uteuzi wa makamu rais wa Marekani.
Now, we have a president who turns our tragedies into
Ukusanyaji maoni unaonyesha Wamarekani wengi wanamuidhinisha Biden kwa kumchagua Kamala kuwepo katika tiketi yake ya kuwania uraisi.
When you grow up here, you are committed from the moment you can open your eyes to justice.
Unapokulia hapa, una nia dhati ya kuanzia pale unapofungua macho yako kwa haki.
Kwa haki za kijamii mpaka kwa haki rangi tofauti. Unakuwa katika hali nzuri kuhusu mabadiliko ya Marekani kwa sababu hii ni moja ya nchi zenye mabadiliko duniani. Unawaelewa watu ambao walikuwa katika nafasi muhimu za mamlaka, na ndiyo maana nakuja na unyenyekevu mkubwa katika nafasi hii ya uongozi.
Kamala ni mwanamke wa kwanza mweusi kuwepo katika tiketi hii kubwa ya urais katika historia ya Marekani na kumpa Biden mshirika ambaye anafaa katika nafasi hiyo kumshambulia Rais Mrepublican Donald Trump.
We're gonna do this. We're gonna elect Joe Biden the next president of the United States.
Kamala ambaye alikuwa ni seneta wa pili mweusi katika historia ya nchi hii alichaguliwa mwaka 2016. Anatarajiwa kusaidia kuwasukuma wapiga kura wa Marekani weusi wa chama cha Democratic ambao ni watiifu katika majimbo yao. Miaka 4 iliyopita idadi kubwa ya wapiga kura weusi walijitokeza katika kipindi cha miaka 20 kumpigia kura mgombea wa chama hicho Hillary Clinton ambaye alishindwa na Mrepublican Trump. Kamala anajulikana kama ni mtu mwenye ujasiri na mpambanaji mzuri. Khadija Riami, VOA, Washington.
Zaidi ya watu milioni 1 wamehamishwa makwao nchini Vietnam, huku kimbunga kikubwa kikikaribia katika maeneo walimokuwa, baadhi yakiendelea kukumbwa na changamoto za mafuriko yaliyotokea hivi karibuni. Hayo ni kwa mujibu wa chombo cha habari cha serikali. Picha za video ziliwaonyesha wanajeshi wakiwasaidia wakongwe na watoto katika jimbo la Quang Ngai ili kuondoka kwenye maeneo ya hatari kutokana na kimbunga Molave. Jumatano asubuhi saa za Vietnam, kimbunga Molave kilitarajiwa kugonga pwani ya nchi hiyo kikiwa na upepo wa kasi ya hadi kilomita 135 kwa saa. Kimbunga hicho kimefanya uharibifu mkubwa nchini Ufilipino kwa mujibu wa maafisa wa serikali. Takriban wanavijiji 25,000 wametoroka makwao na zaidi ya 20,000 wameendelea kupewa hifadhi katika shule na majengo ya serikali. Serikali ya Russia leo imetoa amri ya kuvaa barakoa kwa kila mtu kote nchini huku kukiwa na ongezeko la kasi la maambukizi mapya ya virusi vya korona. Maafisa wa afya wamesema kwamba wamerekodi vifo vipya 320 na visa vipya 16,550 vya maambukizi, ambayo ndio idadi kubwa zaidi tangu janga hilo la korona kuibuka katika nchi hiyo. Mamlaka zimetangaza kwamba ni sharti raia wote wakiwa kwenye mikusanyiko ya watu, magari ya abiria na kwenye lifti kuanzia leo Jumatano wavae barakoa. Russia ni moja ya nchi zenye idadi kubwa zaidi ya maambukizi duniani kote, ikiwa imerekodi takriban visa milioni 1.5 vya ugonjwa huo. Tangu mwishoni mwa wiki imekuwa ikirekodi zaidi ya visa vipya 15,000 kila siku. Wanafunzi wasiopungua 7 wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa katika shambulizi la bomu ndani ya darasa katika shule moja ya kidini kaskazini magharibi mwa Pakistan. Maafisa wamesema zaidi ya watu 60 walikuwa ndani ya darasa hilo wakati mlipuko huo ulipotokea katika madrasa hiyo mjini Peshawar, kiasi cha kilomita 170 magharibi mwa Islamabad. Polisi wamesema mtu aliyekuwa na mfuko wenye bomu ndani ya darasa hilo aliondoka kabla ya mlipuko huo kutokea. Waliokufa walikuwa watu wenye umri wa kati ya miaka 20 na 40 na miongoni waliojeruhiwa ni pamoja na walimu na watoto. Shirika la habari la AFP limeripoti kwamba zaidi ya wanafunzi 1,000 walikuwa wameandikishwa katika madrasa hiyo. Na waandamanaji wapatao 10,000 nchini Bangladesh waliitikia wito wa kuandamana katika mitaa ya mji mkuu wa nchi hiyo Jumanne kupinga kuonyeshwa kwa vibonzo vya Mtume Mohammed nchini Ufaransa. Waandamanaji hao kutoka kundi linalopigania kuanzishwa kwa sheria za Kiislamu katika nchi hiyo yenye Waislamu wengi walibeba mabango mengine yakisema Waislamu wa dunia unganeni na Ufaransa isusiwe. Nchi zenye Waislamu wengi zimechukizwa na matamshi ya rais wa Ufaransa Emmanuel Macron wiki iliyopita alipokataa kulaani mtindo wa kuchapisha vibonzo vya Mtume Mohammed, hatua ambayo Waislamu wanaamini ni kufuru.
Naam, na leo katika afya tunazungumzia kuhusu uelimishaji wa saratani ya matiti. Kote duniani Oktoba ni mwezi ambao umetengwa kuhamasisha kuhusu saratani ya matiti. Inasaidia kuongeza mtizamo na kufahamu zaidi ya kuelewa jinsi ya kufahamu ugunduzi wa mapema na matibabu pamoja na huduma nzuri kwa maradhi haya. Hadija Riami anaripoti kamili.
Kuna kiasi cha kesi mpya milioni 1.38 na vifo 458,000 kutokana na saratani ya matiti kila mwaka kwa mujibu wa Global Center Observatory GCO, ambao ni mtandao wenye kuwasilisha takwimu kuhusu saratani kote ulimwenguni katika kutoa taarifa juu ya udhibiti wa saratani pamoja na utafiti. Saratani ya matiti hadi hivi sasa inaelezewa ni ugonjwa ambao huwakumba wanawake wengi zaidi kote duniani, kote katika nchi zilizoendelea na nchi zinazoendelea. Nchi zenye kipato cha chini na cha kati, kuna ongezeko la saratani katika miaka michache iliyopita kutokana na ongezeko la umri wa mtu kuishi, ukuaji wa miji na kufuata mwenendo wa maisha wa magharibi. Dr. Abdul Rahman Abud, mtaalamu wa saratani kutoka hospitali ya Aga Khan huko Mombasa, Kenya, anasema kuna ufahamu zaidi na watu wengi zaidi wanafika hapo hospitali katika siku za karibuni kwenda kupima.
Saratani ya matiti tunaipata zaidi kwa sababu kuna awareness, yani watu wanajua namna ya kuja kuitafuta. So kila mkienda watu 200 tunaipata mapema, lakini mtu mmoja akija kwa wiki, kuna wengine wanapatikana wanakufa kwa majumbani bila kuviona. Sasa hizi namba zinakuwa nyingi kwa sababu tunazigundua, watu wanajileta mahospitalini kupimwa. Na nyingine pia ni venye tunaishi, tunaita lifestyle. Tunaishi sedentary lifestyle, yani hatufanyi mazoezi, tunakula vibaya, tunakula chakula isiyokuwa recommended, hatuli ile chakula mzuri kama ya kutoka kwenye mimea.
Saratani ya matiti inapogunduliwa mapema, kama utambuzi wa kutosha na matibabu yanapatikana, kuna nafasi nzuri kwamba saratani ya matiti inaweza kutibiwa. Kama ikichelewa kugunduliwa, hata hivyo, matibabu ya kawaida mara nyingi inakuwa si njia mwafaka. Katika kesi kama vile huduma za matibabu maalum ili kuwapatia ahueni wagonjwa wanaoumwa sana na familia zao unahitajika.
Saratani ya matiti inaweza kuwa pale kwenye titi peke yake, kabla haijaenda hata chini ya huu mkono, tunaita kwapa. Ikiwa kwenye matiti peke yake ambayo haijagusa hata hii ngozi, haijachoma ngozi, tunasema hii ni stage ya kwanza ama ya pili. Lau itakwenda chini ya makwapa ama itaingia kwenye ngozi ifanye kidonda, tunasema hiyo ni stage ya tatu. Na ikiwa itakwenda kwenye sehemu nyingine za mwili kama vile mapafu, maini, tunaita stage ya nne. Sasa vile vifo vinapatikana vingi hapa kwetu Afrika na nchi maskini ni kwa sababu wagonjwa wenye saratani za matiti wakija kwetu wanakuja wakiwa washafika ile stage ya mwisho, na kuzitibu ni ngumu na huenda tukapoteza wagonjwa wengi.
Lakini changamoto bado iko katika mashine za kufanyia uchunguzi zenye gharama kubwa ambazo hutumika kuwapima watu kufahamu kama wana saratani, na hilo linawezekana tu katika nchi ambazo zina miundo mbinu mizuri ya huduma za afya. Khadija Riami, VOA, Washington.
Shukran sana Hadija Riami, ama kwa hakika kwa taarifa hiyo ambayo ni ya kuelimisha zaidi. Na taarifa za afya zinakamilisha matangazo ya Duniani Leo siku ya leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kukuletea makala leo, mimi hapa jina langu ni Mary Mgawe na kusiendelea kufuatilia matangazo ya Duniani Leo, ambapo siku ya kesho tutakuwa na kile kipindi ukipendacho cha teknolojia. Lakini kesho ndio kesho. Kesho Tanzania inapiga uchaguzi. Tutakuwa hapa hapa kukupasha zaidi yale yanayojiri katika pembe zote nchini Tanzania. Tumejiweka vizuri kabisa, tunao waandishi wa kutosha na wachambuzi wa masuala ya kisiasa kwa ajili ya kutupasha habari zenye uhakika zaidi. Tuonane tena kesho katika Duniani Leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.